KASACO TV, we make it happen.
Oya, leo tupo kivingine bana, tumekuja hivi kwanza. Naitwa Raston, karibu sana bana mwanafamilia wa KASACO TV na mwanafamilia wa KTS. Asante sana kwa ambaye unaendelea kutazama update zetu. Asante sana wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kila siku. Na malikia wangu hapa bana, nimeziliwa na kitengo nao hapa, nimekabidhiwa rasmi kabisa, naishi nao namna hii. Sema wasichukiane, tushaona bana. Mambo vipi mambo vipi akina mama?
Fresh fresh.
Iko sawa?
Yeah.
Nini akina mama, akina dada?
Akina dada.
Mimi ni akina mama.
Sawa bana. Niko na Nei afu nipo na Wolo. Na swali moja. Mara ya kwanza mpenzi wako alivyo comment kwenye picha yako uliyopost, ulijisikiaje? Yaani ile ghafla kwenye notification hivi unakuta baba ka comment. Alafu maneno sio mengi, makopa haya matatu mekundu pa pa pa. Wewe ulijisikiaje kwanza? Nianze na Nei.
Ah, vizuri tu.
Maana nimeona Nei maneno ndio yanapanda hivi. Tupe experience kwanza. Tupe experience. Ilikuwaje?
Ilikuwa ni kwenye picha fulani hivi ambayo niliwekaga status recent. Alafu nikawa nimeacha tu simu. Nikawa nimetoka kidogo nini. Nilivyorudi kuja kuchekishia, yani ndio alikuwa wa kwanza yani. Yes, yani nilipenda, nilifurahi sana. Niliruka mwenzio.
Uka screenshot. Ukaona
Ehe, muda wote nikaa naiangalia.
Walker. Tupe uzoefu ndugu yangu. Tupe uzoefu kwanza.
Ah, yaani comment ni jambo la kawaida tu kwangu. Yaani kwangu nilionaga tu ni kawaida. So hamna hata kitu cha ajabu nini. Ana comment makopa matatu mwisho wa siku mnakuja kuachana, kuna maana gani?
Kwa hiyo wewe unapoingia kwenye mahusiano unakuwa na plan B ya kuachika, si ndio?
Hamna.
Inawezekana.
Yaani mimi napoingia kwenye mahusiano hapo hapo unaanza kujenga future. Sasa au yaani cha akila sisi wanawake tunajenga future, sijui tunajenga future kwa mtu ambaye yukoje anakuchukuliaje yani.
Yeah. Mm.
Yaani tunakurupuka tu.
Hivi sawa.
Ndio maana siwezi nikashangaa sana.
Unapoingia kwenye mahusiano, kitu cha kwanza unakuwa unaona nini?
Kitu cha kwanza naonaga kama hatutoachanaga, yani tunapendana ndio kwanza milele. Lakini sasa atakapokuja au mwenzangu kuja kubadilika hapo, ndio unakuwa unajifunza kitu kwa nagundua kuwa hata mwe kwenye mahusiano lakini usiwe unasema sema kwa nini mimi tu naondoa na kwa tengana tengana na watu kama tupo kwenye mahusiano. Kuna vitu vingine vinatokea katika maisha yako ili kuja kukufunza kitu fulani. Kwa hiyo nilivyojifunzaga mfano hata tena vinitokea sasa nikaona ni vitu vya ajabu maana nishavipitia. Na nisema nisifanye hiki kwa sababu kilinikutaga hiki.
Sawa. Nataka nijue hivi. Nataka nijue hivi kutoka kwenu. Ishawahi kutokea we na boy wako mkapanga mpaka majina ya watoto, lakini mwisho wa siku mkaishia kuachana?
Yes. Mimi nishawahi kupanga mimi na mwanaume wangu tunapanga mtoto ataitwa Brown.
Yeah.
Unasikia?
Yeah.
Mtoto ataitwa Brown, Kelly Brown ndio mtoto ataitwa. Tuliishi miaka 3.
Yeah.
Kumbe jamaa ashazaa nje huko. Akampanga mtoto fulani jina. Alafu mimi sijui ndo akaja. Mimi nikaja kugundua mshikaji ashazaa. Tena mwanamke wake ana mtoto na nusu. Alafu tena anakuja kuniambia eti nikizaa mtoto wa kiume nampanga Brown. Nikamwambia nyoko tuachane.
Na ilikuwaje yani? Mmepanga mpaka ya sisi tutazaa watoto watatu na tunatamani wawili wawe wa kike, mmoja awe wa kiume.
Kiukweli ndio tulipanga na hiyo kikawaida kwetu sisi au kwangu mimi.
Yeah.
Wa kwanza yani ni must awe wa kiume.
Mbona must?
Yes, ni lazima hiyo awe wa kiume, sio wa kike, wa kiume ndo yani wa kwanza.
Kwa nini wa kiume? Kwa nini wa kiume? Kwa sababu kuna watu wanapenda wa kwanza awe wa kike ili unajua nyinyi mnapendelea sana watoto wa kike. Wewe umeenda wa kiume why?
Ah, napenda tu yani napenda tu hiyo.
Kwa nini unapenda? Ndio mimi nataka nijue.
Yaani unapenda, yani unapenda.
Sisi tunajua unapenda lakini kwa nini sasa mpaka umpendelee huyo mwanaume?
Kwa nini? Sababu ni nyingi tu sana.
Sababu mmoja wapo tu. Sababu hii
Anyway, kuna zinazo trendi mtandaoni sasa hivi kwamba Kizoboy ametakwa. Yaani kuna mtu anamtaka Kizoboy. Tina Brenda amekuwa akimtaja sana Kizoboy. Nataka ni nani Nei, ungekuwa mwanaume, mwanamke ametoka mpaka kwenye social platform anasema kwamba anakutaka. Wewe unairespond vipi hiyo issue?
Ananitaka.
Yaani popote alipo mwambieni kwamba
Kivipi kwanza?
nampenda.
nampenda. Wewe ungekuwa mwanaume ungefanya
Cha kwanza ni kutaka tuonane kwanza. Tukutane kwanza.
Myajenge, yajengeke.
Ehe, nimuone kwanza yupoje. Sasa mambo ya picha, naweza kumuona kwenye picha tu hivi, hapana. Live kwanza tuonane kwanza nini? Akiwa yupo vizuri ndo hivyo. Napita naye.
Wewe unafanyaje yaani?
Mimi
Wewe.
oh, mwanamke mimi nishawahi kumtakaga akanichunia.
Yaani wewe ni yaani mwanaume. Wewe ni mwanaume. Mwanamke huko ametangaza kwenye mtandao kwamba anakupenda. Wewe unaichukuliaje? Ungekuwa mwanaume, issue ya Kizoboy na Tina Brenda. Imagine wewe ndo uwe ndo Kizoboy sasa hivi.
Okay. Tina Brenda inaweza kawa wote si ni wasanii. Kwa hiyo inaweza kawa yeye amezima. Imagine muda wote alikuwa wapi mpaka aje atamke tu nakupenda.
Sasa mapenzi hayana kalenda mama.
Najua hayana kalenda ndio, lakini alikuwa amezima. Sasa mimi siku hizi ndo nasikilika sana. Kwa hiyo anaamua kufanya hivyo ili apate nini? Watu wamfuatilie sana.
Kwa hiyo hamna mapenzi hapo.
Kwa hiyo apate kiki. Kwa hamna mapenzi, mapenzi ya mtandaoni ushaonaga wapi?
Kwamba wewe hiyo offer ukiipata umeikataa.
Yapo sana.
Mimi kama mwanaume gentleman ambaye yani kabisa najielewa, siwezi.
Swali la mwisho, hapana la mwisho, sio swali la mwisho. Swali lingine. Na ungekuwa mwanaume, sasa hivi ukiwa mwanaume pap, kitu gani unafikiria unaanza kufanya?
Kitu cha kufanya.
Yaani sasa hivi tu ukiwa mwanaume pap, wewe unaanza kufanya nini cha kwanza?
Cha kwanza ni kutafuta kitu cha kujiajiri mwenyewe, yaani niwe na kazi yangu mwenyewe yani. Yes. Ambayo itanilipa, yaani itanikizi tu mahitaji yangu.
Kwamba ukiwa mwanamke huwezi kujiajiri au mimi ndo sijaelewa.
Inawezekana. Inawezekana, una uwezo pia kujiajiri.
Ukipata fursa kuwa mwanaume sasa hivi wewe, nini unaanza nacho?
Yaani mimi naanza na wanawake kwa sababu wanawake sisi tukila tu watu tuna yani tunafakamiwa. Kwa hiyo na mimi wakila vya kwangu nawafakamia.
Mbona ghafla?
Si wanasema eti sijui alikula vya kwetu ameyatimba. Na mimi najichanganya ili wale vya kwangu wayatimbe na wao.
Ili waje kuyatimba. Okay.
Ndio kitu cha kwanza hicho, mengine baadaye naongeza. Naweka mimba sana, nitakuwa na watoto, yani sina pressure.
Mi nimependa ujasiri wako. Kwa hiyo natamani kulipiza kisasi. Yaani kuna visasi ndio vinatafutwa hapo au sio? Na sasa hivi unadhani tatizo kubwa la vijana hasa ni nini?
Kubwa la
Yaani ya vijana shida kubwa sana kwao ni nini?
vijana tuseme kwa wale ambao ni wana hali za kingonongono ndo ambao tuseme tu ni tabia ya mtu ambaye anaweza akawa amezaliwa nayo. Kuna mtu hata mwanaume unaweza ukawa hautaki mazoea kabisa na mwanamke wapo. Na kuna wengine wanawake hawataki kabisa mazoea au wapo. So ni kutokana na tabia ya mtu. Sasa kwa sababu mimi naona unakuta tu mwanaume hajawahi kufanya chochote lakini anajitapa mtaani eti sijui yule tayari, yule tayari, kumbe hana lolote.
Tayari. Ushawahi kuzushiwa hilo tena?
Mimi nishawahi na ndio maana nasema
Ulifanyaje by the way? Yaani baada ya kuzushiwa hilo ulifanyaje?
niliona tu ni kawaida kwa maana ni ajielewi cha kwanza. Anatafuta brandi kwa mtu ambaye ana brandi zake.
Iliwahi kukukuta hiyo Neema kwamba mtu akajisifu kwamba ashawahi kudate na wewe, ashawahi kupita na wewe wakati bado?
Haijawahi kutokea.
Ikitokea unamfanyaje mtu? Unampeleka polisi hapo?
Nitampa pole.
Maana
Pole Nini?
Pole yake tu.
Matawi ya jini.
Pole tu, maana nikisema nibishane naye, nimjibu, nifanyeje, sitobadilisha neno niongee.
Sawa. Ukiingia geto la mwanaume, ukikuta nini? Yaani ukikuta nini unaona kwamba huyu jamaa yupo serious. Yaani tu kufika sebuleni ukiangalia mazingira una nini kinakujulisha ugundue kwamba mshikaji hayupo serious?
Uchafu.
Kama
Uchafu tu, kutokufanya usafi ndani mwake. Kwa maana kunaweza kukawa mtu yani hana uwezo.
Utakuta nguo ipo huku huku, kila kitu kipo yani yani.
Tuseme kwanza kwa wamaskini wenzetu ambao hawana uwezo. Hata kama upo maskini sio ujiachie kivile.
Msafi ni msafi tu anakuambia, uwe maskini uwe nani, msafi ni msafi.
Okay, si ndio nasema sasa mi kwangu mimi ni uchafu. Maana mimi mtu mchafu kabisa, mfano tena mwanaume tena awe mchafu. Hapo tushaachana.
kwa hiyo kwako uchafu. Mwanaume ambaye amefika kwenu zaidi ya mara tatu akiwa amevaa nguo ile ile, wewe unamchukulia
Aisee anaboa.
Hata avae nguo ile ile sijakataa.
nguo ile ile tu, yani kama hii ya kwangu hivi, yani inakuja kesho hii hapa, kesho kutwa hii.
Cha msingi ni yeye. Itakuwa ni chafu au ametakata.
Yani ni nguo moja tu, yani ile nguo yangu moja tu, yani hivi nilivyo hapa, nakuja leo nguo ile ile, kesho ile ile, kesho kutwa ile ile.
Hao ni nguo moja tu.
Wewe kwako inakuonyesha huyu mtu una date na mtu wa aina
Hamna. Yaani mapenzi cha kwanza ya chagua, lakini cha msingi awe msafi. Hata kama moyo wangu utatokea kumpenda na hali yake ambayo uko nayo, naweza nikambadilisha. Lakini akishindwa kubadilika, kwenda kushoto.
unatoka kushoto.
Yes.
Inakuchukua muda gani kuamini kwamba huyu mtu hajabadilika, hapa ameshindikana? Inakuchukua miezi mingapi?
Kuna mtu mimi nishawahi kuishi naye. Ilinichukua miezi 2. Maana alikuwa anafuga kucha sana. Mimi namwambia kata kucha, lakini atakata, lakini tena kucha hatozisugua tena. Sana sana tena mguuni. Wewe unajiangalia au? Kwa mimi watu kama hao. Mimi sana sana mwanaume, mimi mwanaume tu ukiwa mchafu tu unakuja kunitokea mimi. Nitakuangalia kwanza chini mpaka juu. Nikiona ueleweki, yani shida sio mafuta, shida uwe msafi tu cha kwanza.
Haunuki mafuta,
Mengine yote baadaye, lakini kama uko unajiachia sana, afu mimi nibadilishe ushindwe kueleweka. Nenda. Katafuta wachafu wenzio.
Okay. Ushawahi kujaribu kumwogesha boyfriend wako labda? Njoo leo kwanza nikuonyeshe wewe hapa huwa wanaosha hivi.
Yeah, ishatokea.
Ishatokea. Maji ya moto ya baridi.
Haya.
Ya baridi. Sasa kwenye kufanya usafi inasemekana kwamba wanawake wanachukua muda mwingi sana kwenye kujisafisha. Yaani kuanzia kwenda bafuni mpaka dressing table inachukua kama masaa 2. Kwenu iko vipi experience? Masaa mangapi tunaenda nayo? Yaani ili twende kwenye tukio saa 8. Nije nikupitie saa ngapi ili tufike mapema?
Mi ujue nipitie saa
5
6 hivi.
au saa 4.
Saa 6. Yeah. Ili nijiandae vizuri.
Dressing table yako ina mafuta, ina vipodozi aina ngapi?
Vipodozi aina ngapi? Kama aina 5 tu kama sikosei. 5 tu.
Ilikuuma kiasi gani pale ambapo uliplani kwamba kesho nitavaa nguo aina fulani, ile unaamka unakuta ina doa la tope? Wewe unafanyaje? Ishakutokea situation?
Yeah, of course ishawahi kutokea. Lazima umind, aisee, utamind kweli. Muda ushaenda, nguo ambayo ulikuwa umeandaa ndio hiyo tena. Kwa hapo tena, kwangu mimi kutafuta nguo ya kuvaa, yani kutoka bafuni kuoga sawa. Nije nitafute nguo, huwa inanichukua muda sana. Nitavaa hii baadaye navua. Na ile nyingine nguo na nabadilisha, hivyo yani.
Yaani kama upo kwenye fashion show hivi, yani unajua okay.
Kwa hiyo itanichukua muda sana yani tena nitafute nguo nyingine ambayo itanifiti vizuri.
Kwa hiyo tunasema hauna wadogo au?
Wadogo kivipi? Mdogo ndio atakuja aje anipangie vaa hivi.
Yaani mimi nikichukua tu maji naenda kuoga. Huku nishamwambia mdogo wangu niandalie ile nguo fulani, Pekee, maana sitaki kukawia sana.
Wewe ishawahi kutokea kwamba umepangilia utavaa hivi, lakini kukuta ile nguo labda imepata shida kidogo, haivaliki. Wewe unafanyaje?
Ishawahi kunitokea ndio mimi pia. Lakini kwa kuwa nilikuwa napenda kuivaa, navaa hiyo hiyo.
Ililazimisha. Au tuseme hivi, leo umeamua kwenda kwenye event labda birthday, harusi au tukio lolote lile. Au ukaamua tu niende simple tu, sawa? Sasa umefika kule, umekuta wenzako walivyoshine mpaka ukaanza kujionea aibu. Ukatamani mbona mimi na nguo nyingi nirudi au nirudi. Ishawahi kutokea hii labda
Au mimi kwa upande wangu mimi ni mtu ambaye najikubali kivyovyote. Yaani ndio nimevaaje, ndio nimevaaje, nikute wengine sijui wakoje, nitajikubali nirudi. Hivyo.
au ndio ile wanakaa.
Ah, yaani I don't care.
Yaani wamekaa kwenye meza yao.
Unajua mpaka mtu uende na nguo za kawaida,
Sijali watasema nini.
Yeah.
ujue yani mtaani ushawachafuaga sana.
Eh, ushaona.
Yaani hivyo ukienda unajua ule hata kama amevaa hivi lakini ni anavaaga.
Lakini yule pale ndio hivyo tu.
Au kama tu ile event ni ipo chini ya kiwango, ndio umeamua tuende simple au
Hamna. Kuna watu wengine hata uvae nani nguo ya kulalia lakini bado unatoka tu.
Eh, inakuwa vizuri. Na ukitoka kila umependeza, umependeza, sio wewe umetembea mbona kawaida. Lakini
Ngoja kwanza, hapo kwenye kupendeza umenikumbusha hivi, wewe mwenyewe unajua kabisa hizi nilizovaa hapa sijapendeza. Yaani wewe mwenyewe tu na roho yako unajua hapa sijapendeza.
yeah, hiyo inatokea ukivaa nguo kweli unaona ah, hapa nipo kawaida.
Lakini mtu anakuambia unapendeza, wewe unajisikiaje? Anakudanganya au tu ndo ile?
Unajua kuna mtu unaweza ukanunua nguo yako unavaa ukajiaminisha kuwa umependeza. Kupendeza ni muonekano.
Okay.
Sasa ukajiaminisha kuwa umependeza na kumbe wewe unajiona kabisa nimependeza, lakini mtaani wanakuona tu kawaida, huna lolote.
Kawaida tu.
Lakini kuna watu wengine kabisa uso mbaya kila kitu yani, lakini ukivaa hata uvae nguo ya aina gani inakutoa.
Afu hiyo mimi mara nyingi huwa inanitokea kwa upande wangu mimi. Naweza nikavaa kitu sawa. Kwa upande wangu mimi nikaona kawaida sana, lakini nikiingia mtaani umependeza.
Kwa mimi sinaga nguo ya ajabu naweza nikavaa, lakini naambiwa tu umependeza tu.
Ah, najishangaa ushaona umependeza.
Sawa. Mimi naona mpo na rangi zenu za asili. Yaani zile zile za asili. Hamjawahi kufikiria siku moja labda kuna wenzenu bana huko wanabadilika kwa wazungu? Au nyinyi ndo hampendi kuwa wazungu labda?
Yaani
Unajua bwana, mambo kama na hayo, yani mpaka mtu anafikia kabisa kujichubua, yani ni mapungufu ya kisura.
Kwamba
Tena ni mapungufu kabisa ya uaminifu.
yeah,
Yani kuna
kuna namna humo sura inakataa, yani inakunja inatoka.
anaona sura yangu ipo hivi afu mweusi, ah, mimi nifanyeje? Nijaribu kujichubua. Pengine nikiwa mweupe kidogo nitakuwa na muonekano. Eh, hivyo yani. Ila mimi kwa upande wangu kuhusu kujichubua, yani ni kitu ambacho hakipo kwa sababu naipenda sana rangi yangu. My natural rangi naipenda sana.
unajua mimi yani kipindi bado na miaka 13 babangu alikuwa ananiletea vikopo vya mafuta ya kujichubua. Lakini mimi nisemaga siwezi. Yaani nikawa na kama rafiki zangu au majirani tunawapatia. Nikamwambia mimi sitojipaka, nyie maliza tu mrudishe kikopo ile ni kama natumia kwa maana sijisikie vibaya, lakini mimi kabisa.
Sasa hakuwahi kukuuliza sasa, mbona sioni, yani sioni unavyobadilika.
Hamna, kuna mtu anaweza katumia mafuta lakini inamchukua muda sana ili kuja kubadilika. Kwa sababu gani?
Yeah.
Ngozi kuwa ngumu.
Mm.
Lakini mimi hapa rangi yangu na kabisa naikubali sana. Yaani muda wa kusema eti nijichubue sinaga. Alafu kitu ambacho tena kilinipa ujasiri mimi nisifikirie sana mambo ya kujichubua ni dada fulani hivi ambaye alijichubuaga. Alafu mwisho wa siku akawa mimi yani nilikuwa najipaka vile vya wa Nigeria vile vyeusi. Akapendaga nilivyokuwa nimetokea, akasema da, natamani.
Nimeacha.
Akajutia sana.
Akusemaga nimeacha. Maana akiacha atakuwa vibaya toka yani kuliko vile alivyokuwa.
Okay.
Akasema hivi natamani hiyo rangi yako. Najuta kwa nini nilichubua rangi yangu. Kwa hapo ndani
Ukajikuta ni au sio?
Eh,
nikasema hizi nacho namba nani rangi yangu acha tu nibaki nayo. Maana kuna wengine wanaitamani, kwa maana wazungu wanatengeneza nani mafuta ya watu kuwa weupe, lakini hawajawahi kutengeneza mafuta ya watu.
Yeah. Oh.
Kwa hiyo wasitake kutumiliki kivile, sisi wengine tunajiweza sisi wa Afrika.
Oh.
huwezi amini mpaka sasa hivi kuna wazungu wengine ambao wanapenda Waafrika, yaani rangi yetu wanaipenda yani.
Alafu tena hii rangi nyeusi huwa ni cover.
Alafu niliona mzungu ana jina la Kimasai. Sawa bwana, tulikuwa kwenye stori zetu hapa, ngoja tumalize namna hii. Swali la mwisho kabisa. Ni kitu gani unatamani Mungu angekuongezea kidogo kwenye muonekano wako?
Kwenye muonekano wangu.
Yani wewe, yani Mungu angeongeza kitu gani yani ili utambe zaidi? Mungu angekuongezea nini? Unatamani aongeze nini?
Unajua mimi kwa upande wangu mpaka vile ambavyo niko hapa napumua, kuna watu ambao wanatamani wapate nafasi kama hii ya kwangu kwa siku ya leo. Maana sio kwa hii dunia, sio kwamba eti watu wote wanapumua, kuna ambao walituacha.
Okay.
Nasikia kwa mimi nimeridhika na ambavyo Mungu alinishusha hapa duniani. Mimi nimeridhika. Ambacho mimi naomba Mungu yanirudishie tu mafanikio katika maisha yangu na kwa watu ambao wananizunguka.
Na wewe uzidishiwe nini?
Mimi kipato.
Oya, mimi natamani nizidishiwe pesa bwana. Yaani pesa. Hii ni KASACO TV, KASACO Entertainment, ilikuwa ni story time na nafikiri umeenjoy vya kutosha, au sio? Endelea kujiunga na sisi kwenye update ambazo zinaendelea kuwekwa kila siku. Naitwa Raston 4G, mme wenu na wachumba hapa. Nimekabidhiwa na kitengo.
Ndio.
Naomba tu asiwe na wivu. Yupo Walker Style, yupo Nay Queen. Tukutane next issue. Bye bye. Nyuma ya kamera kasimama Zedon.
KASACO TV, we make it happen.